Hujambo na karibu katika uwanda wetu wa fasihi. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Leo hii nimekuandalia makala murua kuhusu novela ya Mshale wa Matumaini, na pamoja na hayo tutazungumzia kuhusu muhtasari wa sura ya sita. Sura ya sita, urafiki wa Zingo na Deno ulizidi kuimarika kila siku. Zingo alimshauri Deno ahamie katika hema lao. Mama yake hakuwa na pingamizi hata kidogo. Siku zilisonga na mama yake hakuonyesha ahueni. Ilibidi Deno na Zingo kumsaidia kutekeleza majukumu ya pale nyumbani. Tayari walikuwa wamepewa kijisehemu cha shamba walipojenga nyumba yao ya udongo. Deno alikataa ushauri wa mzee Msambale kumtaka ajiunge na shule. Siku moja mzee Msambale aliwatembelea na kumjulisha Zahara habari za mmewe Kadurenge. Aliwajulisha kwamba redio ilikuwa imetangaza kwamba Kadurenge na wengine walikamatwa na jeshi la Umoja wa Mataifa huko Doneka. Walishukiwa na kushutumiwa kushiriki katika mauaji ya halaiki ya watu. Habari hizi ziliwakosesha raha wote waliokuwepo pale. Zahara aliathirika sana na habari hizo na kumfanya kulazwa hospitalini siku zilizofuata. Ugonjwa wa shinikizo la damu ulikuwa umemzidia maradufu. Kwa bahati mbaya, hali yake ilikosa kuimarika na baada ya siku kadhaa akafariki. Nimekuandalia zoezi na maswali katika zoezi hili ni: taja wahusika katika sura hii. Taja wahusika katika sura hii. Swali la pili, wahusika uliowataja wana uhusiano gani? Wahusika uliowataja wana uhusiano gani? Mwisho, wahusika hao wana sifa gani? Wahusika hao wana sifa gani? Jambo lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hata hivyo, Waswahili husema ngoma ikipigwa sana hupasuka kiwambo. Nimefika tamati. Kwa heri